Saa kadhaa baada ya kuonekana kwa picha ya Benchika na wasaidizi wake wakiwa airport.
Well, mimi nadhani kuondoka kwa Benchika nilipata I think na Mashujaa ambao walitolewa, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kama sio mechi ya Mashujaa basi ni ile mechi ambayo walisare na EF. Nadhani Benchika alikaa kwa takribani dakika 10 uwanjani akiwaza.
Mechi ya EF ile.
Ya na EF ya alikaa mwenyewe uwanjani kwenye benchi pale anawaza.
Ndio.
I think pale then hata msimu uliopita wote tunakumbuka ameisaidia timu ya USM Alger kutoa ubingwa wa Confederation Cup, lakini pia akaenda kutoa Super Cup. Baada ya hapo anaiandaa timu kuelekea mazoezini. Baadhi ya mashabiki wa USM Alger wakamzomea. Kilichotokea kesho yake akaandika barua kwamba mimi naachana na USM Alger. Lakini tuangalie historia ya mwalimu na CV. Kabla ya kuwepo Simba amefundisha vilabu 24 tofauti. Yaani Simba ni timu ya 25. Kwa hiyo ni kocha mwenye uzoefu, afu ana hiyo ego kwa sababu ameshinda. Ameshinda akiwa na Club Africain, kombe la ligi, amewapa FA, sijui Difaâ Hassani El Jadidi, ameshinda akiwa na Berkane Super Cup, ameshinda akiwa na USM Alger. So ni mwalimu ambaye anajua nini maana ya kushinda, ana hiyo ego. Yani wewe ukimwambia nitafanya hivi, nitafanya na kile, and then ukamdemand na yeye alete kitu fulani, kama hujatimiza basi na yeye ana hiyo ego ya kuweza kuondoka. I think vyanzo vyangu vinaniambia kwamba Benchika moja kati ya sababu ambazo zimemuondoa ni kutotimiziwa mahitaji na Simba. Januari alipendekeza wachezaji watatu ambao nao walikuwa wanahitajika pale Simba, lakini viongozi walisema hatuwezi kuafford hichi ambacho wewe unakitaka. Lakini pia ye mwenyewe amekaa chini, ameweka tathmini yake, ameangalia wapi anakoelekea na Simba inampa nini, akaona ni vitu viwili ambavyo haviendani. Kwa mwisho wa siku ameamua kuondoka. Mimi sababu nyingine sijui za familia, sijui mwanamke, sitaki kuzichukulia sana kwa kutokana na kitu ambacho kinaendelea Simba.
Sababu. Okay, kwa profile ya kocha Benchika Job ukijaribu kuangalia na tangu amejiunga na Simba, huyu ni kocha mwenye profile kubwa sana. Na kama ambavyo Hans anakuambia habari za chini ambayo yeye anajua ni kwamba Benchika ameondoka kutokana na kutokutimiziwa pengine mahitaji yake. Ni ishara ya Simba kuanguka labda, maana kocha kama huyu nadhani kocha ambaye kila timu ambayo inahitaji mafanikio inatamani kuwa naye. Kama unaruhusu kocha wa karba hii kuondoka.